Hatimaye CCM wametoa majina ya wagombea ubunge ambao watapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kutokea kwenye majimbo mbalimbali kunako nchini Tanzania. Na moja kati ya stori kubwa ambayo ime blackout ni kuhusiana na baadhi ya wale wagombea wa Chadema 19 ambao walikuwa wanaitwa COVID-19, si ndio bwana? So kulikuwa kuna mjadala mkubwa kuhusiana na hao wabunge, ambapo wengine pia walitangaza kuhama kutokea Chadema na kwenda Chama cha Mapinduzi. Sasa watano kati ya 19 waliokuwa wabunge wa Chadema wateuliwa CCM. Imeripoti Mwananchi. Wameandika kwamba watano kati ya 19 waliokuwa wabunge Chadema wateuliwa CCM. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imewateua miongoni mwa waliokuwa 19 wabunge 19 wa Chadema kuwania ubunge. Wabunge hao baada ya bunge la 12 kuvunjwa walihamia CCM na kujitosa kwenye majimbo kwenda kutangaza nia. Walioteuliwa na majimbo hayo ni Esther Matiko kutokea Tarime mjini, Esther Bulaya Bunda mjini, Hawa Mwaifunga Tabora mjini, Kunti Majala Chemba na Jessica Kishao ambaye yeye ameteuliwa kugombea pale Iramba Mashariki. Majina hayo yametangazwa leo Jumamosi Agosti 23 na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla, wakati akitangaza majina ya wagombea watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu, kabla ya Amos Makalla sasa kutangazwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo hivyo, watano kati ya 19 waliokuwa wabunge Chadema wateuliwa CCM. Mtazamo wako ni nini? Huyu anasema hakuna haja ya wajumbe kupiga kura sasa. Wanasema huu mpango mkakati wao tushaujua. Sisi mpango wetu ni no reforms no election. Huyu anasema wajumbe hawana maana, kumbe kura za maoni ni bosheni. Okay, huyu anasema Hanje mmemtupa. Huyu anasema sasa kuna maana gani wajumbe kupiga kura? Okay, huyu anasema hiki chama kimekomaa kisawasawa katika siasa, hii karata walioicheza ni muhimu sana. Yeye ameandika hivyo. Kwa hiyo comment ni nyingi, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Na wewe pia tuambie hapo kwenye comment mtazamo wako ni upi. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.